Wapenzi waumini, kiasi utakavyokuwa na khiana ukakosa amana, mwisho itakurudia mwenyewe. Bwana mmoja alikuwa akifanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi, injinia mkubwa, miaka mingi ikafika amezeeka. Wenye kampuni mwambie, wakamwita, kulingana na umri wako lazima upumzike. Sasa twakupa nyumba ya mwisho hii, twataka uijenge vizuri, kwa sababu khitamuhu misk, uitoe vizuri, tutakupa hela utakayosema, ili hii nyumba iwe ni ya mfano, iwe ni unique hapa katika nyumba ulizozijenga. Yule bwana akatoa figa kubwa ya hela, lakini rohoni asema, nyinyi mwanambia mwanipumzisha kazi, kisha mwanambia nijenge vizuri, hii ndio nitaijenga vibaya kweli, hela zote nifanye nini? Vijana sema nitaramba, eh? Taziramba hizo. Kweli alilijenga jumba bovu bovu, anua vifaa ghafi, vifaa duni, ili apate kukusanya ile pesa. Siku alipomaliza akawaendea akamwambia, nimemaliza nyumba. Wakamwambia, basi tutaweka sherehe ya kufungua nyumba, tuchanganye iwe na ni sherehe ya kukuaga wewe. Wakatangaza, wafanyikazi wote wakafika kwenye sherehe ile. Alipotoa funguo akaambiwa, hii funguo ni yako, hii nyumba, zawadi ya kukaa na sisi kufanya kazi siku nyingi kwetu, tumekupatia hili gofu lako, chukua mwenyewe. Tuko pamoja jamani? Man amila salihan falinafsihi wa man asaa faalaiha. Aqulu ma tasmaun.